Bwana, karibu leo ndugu mpenzi mtazamaji katika magazeti, na ikiwa ni Disemba 14, basi hapa tunapata nafasi kabisa ya kuweza kuzungumzia magazeti ya leo, habari kubwa, vichwa vya habari katika magazeti hayo. Sasa kwa kuanza na gazeti la Tanzania Leo linasema utoroshaji madini Samia aukomesha. Pia katika gazeti la Jiji habari kubwa linasema klama kwa watorosha madini, kiama kwa watorosha madini, 9 wapoteza maisha ajali ya gari Iringa. TANROADS watakiwa kuwasimamia wanaopewa miradi ya barabara. Yatima 154 wakabidhiwa msaada wa vifaa shule. Gazeti la Nipashe linasema madai kirusi kipya, serikali yafunguka. Rais Samia bado kuna utoroshaji wa madini, safari ya Sabaya kusikilizwa mfululizo. Katika gazeti la michezo Sport Extra linasema panga la wapitia watano Simba, kisa Babla Mo Dewji aweka bilioni 2 Simba, Pablo ashusha mashine 3 Simba, Jobu ataja kinachombeba Yanga. Gazeti la Mwanaspoti pia michezo linasema Mayele aibua jambo na Fei, kocha Simba atoa faili la ubingwa. Yamefichuka udhamini wa GSM. Gazeti la Mwananchi linasema mikataba madini kufungua uchumi, simulizi ajali iliyoua watu 9. Gazeti la Nipashe pia fanya Sabaya kusikilizwa mfululizo. Gazeti la Uhuru linasema mtoto moto madini yuko pale pale, wawekezaji wazidi kuitwa, mamilioni yatengwa kukopesha wajasiriamali. Gazeti la Jamhuri linasema Mwinyi abadili Zanzibar, agizo la Rais Samia la washa moto bandari, washinikiza Sambi aachiwe. Gazeti la Majira linasema Mo Dewji afanya kufuru Simba, achangia bilioni 2 Mo Arena. Majira, Samia aingiza kibano wanaotorosha madini, waamuzi kesi mdogo ya Mbowe leo. Michezo inasema Simba kuivaa JKT Tanzania Azam Federation Cup, ni vita Messi na Ronaldo tena.